Wami Ruvu kuhakikisha kuwa linalindwa na kwa kushirikisha wananchi kwa ujumla. Watu watatu wamefariki dunia wakiwamo watoto wawili na mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi Majengo mkoani Tabora baada ya kufukiwa na kifusi. Na katika habari za mataifa mbalimbali asubuhi hii, shule zote katika mji mkuu wa India New Delhi zimefungwa na hii ni kutokana na hali chafu ya hewa. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Morogoro. Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameitaka bodi ya bonde mto wa Wami Ruvu kuhakikisha kuwa ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji unakuwa jambo shirikishi kwa wananchi, lengo likiwa ni kutimiza ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Waziri Aweso akiambatana na watendaji wengine wa wizara hiyo ametembelea eneo la Kibungo, halmashauri ya Morogoro vijijini, na kujionea hali ya uchepushwaji wa maji kutoka mto Ruvu, jambo ambalo limesababisha kupungua kwa kina cha maji, huku akitoa rai kwa wananchi wanaofanya shughuli ambazo zimekuwa zikiharibu vyanzo hivyo ikiwemo uchimbaji wa madini kuacha mara moja.
Tumekuja hapa tumeona sehemu ya mto, lakini umekuwepo na uchepushwaji ambao usiofuata utaratibu. Kwa hiyo haya maji mengi ambayo yangeweza kuingia katika mto Ruvu na yangeweza kusaidia operation ya kuhakikisha mitambo inafanya kazi, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nasisitiza kwa watu wetu wa bonde, operation hii ambayo tunataka kuifanya iwe shirikishi. Tukisema tufanye operation wetu wenyewe tutashindwa. Serikali hii ina ngazi ya vijiji, ina ngazi ya kata, ina ngazi wilaya mpaka mkoa. Tushirikishe viongozi wa maeneo husika, tushirikishe wananchi. Kazi itakuwa rahisi sana na matokeo yake yatapatikana kwa haraka.
Namni Waziri wa Maji Jumaa Aweso akizungumzia hilo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amesema kuwa wamejipanga kuhakikisha wanafanya operesheni endelevu ya kupambana na uharibifu wa mazingira mkoani Morogoro. Tabora. Watu watatu wamefariki dunia wakiwamo watoto wawili na mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi Majengo wilaya ya Sikonge mkoani Tabora baada ya kufukiwa na kifusi wakati wakichimba molamu. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao akizungumza na waandishi wa habari amesema tukio hilo limetokea katika kitongoji cha Usenga, kijiji cha Misheni, kata ya Misheni, wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni kuporomoka kwa kifusi na kuangukia marehemu hao wakati wakiwa chini wakichimba molamu hiyo. Amewataja waliofariki dunia kutokana na tukio hilo kuwa ni mwanafunzi Rashid Hamis mwenye umri wa miaka 9, Sadiki Ramadhani mwenye umri wa miaka 9 na Bakari Shabani yeye mwenye umri wa miaka 21. Aidha, amewataka wananchi wote wa mkoa wa Tabora kuchukua tahadhari katika maeneo ya ujenzi ambayo kuna mashimo makubwa ili kuepuka madhara hasa yanayotokea wakati wa kipindi cha masika. Mwanza. Serikali imemaliza kilio cha muda mrefu kilichokuwa kikiwakabili wanafunzi cha upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari nchini baada ya kutoa zaidi ya shilingi trilioni 1 ili kujenga na kuboresha miundombinu ya madarasa. Katika jimbo la Ilemela mkoani Mwanza, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 1.9 ambazo zitatumika katika ujenzi wa vyumba vya madarasa 97 kwenye shule hizo. Mbunge wa jimbo la Ilemela Angelina Mabula amesema mpaka sasa manispaa ya Ilemela tayari imekushapokea shilingi bilioni 1.8.
Jambo la msingi lilotakiwa kufanyika hapa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ule msongamano wa watoto madarasani, lakini pia wananchi wamekuwa wakishiriki sana katika uchangiaji. Matokeo yake ujenzi unaendelea, lakini kwa kasi ndogo. Kwa pesa ambazo tumezipata kama Ilemela tumepangiwa bilioni 1 na milioni 940. Mpaka sasa tumepokea bilioni 1 na milioni 840 kwa ajili ya madarasa 97. Tumezunguka katika shule 12 kwenye kata 8, lakini ujenzi unavyoendelea uko katika hatua tofauti tofauti kila shule.
Mabula ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na makazi ameongeza kuwa kikwazo kingine kinachochangia kukwamisha kwa ujenzi huo kukamilika kwa wakati ni baadhi ya viongozi wa ngazi za kata kushindwa kutoa ushirikiano. Meya wa manispaa ya Ilemela Lenatus Murungwa amezitaka kamati za ujenzi katika mradi huo kuendelea kusimamia kwa uadilifu kwa kuwa mradi huo ni mkombozi wa wananchi. Pwani.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amesema watendaji ambao wataonekana kuwa ni sehemu ya migogoro kwa wakulima kati ya wakulima na wafugaji ambayo imekuwa kero kubwa kwenye mkoa huo watawajibishwa. Kunenge ameyasema hayo mjini Kibaha wakati wa mkutano wa mashauriano kuhusu mpango wa kukabiliana na migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kwa kutumia mfumo wa ranchi ndogo kwenye mkoa huo. Amesema ifike wakati migogoro hiyo iishe na ibaki historia, na mkoa hauwezi kuwafumbia macho watendaji na wataalam ambao kwa namna moja ama nyingine wataonekana kuwa wanashiriki kwenye migogoro hiyo ambayo inasababisha viongozi kutofanya vizuri, kutofanya shughuli nyingine na kubaki kusuluhisha migogoro hiyo. Naye mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdallah amesema kuwa migogoro hiyo ni kero kubwa sana, ambapo wakati wanaitatua wanapigiwa simu na baadhi ya vigogo. Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewataka wadau wa afya mkoani humo kuhamasisha wananchi kuchanja chanjo mbalimbali za Uviko 19 ambazo tayari zipo mkoani Singida ili kulinda afya zao dhidi ya virusi hatari vya korona. Dr. Mahenge amesema hayo katika kikao chake na wadau mbalimbali wa afya mkoani Singida kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa na kujadili mbinu bora za kuwafikia na kuwashawishi wananchi ili kuweza kuchanja kwa hiari na kuepuka athari za virusi hivyo. Dr. Mahenge amesema ni muhimu wadau kuandaa motisha itakayohamasisha wananchi kuchanja, huku akiwahimiza wadau kuwa mfano katika hilo ili kuondoa wasiwasi kwa wananchi. Njombe. Serikali imesema sababu iliyosababisha wacheleweshe mradi wa makaa ya mawe ya Mchuchuma na Liganga iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe ni baadhi ya mikataba iliyokuwa na changamoto ambayo haikuwa na manufaa kwa taifa. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari kuhusu mafanikio katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Profesa Kitila amesema kuwa serikali imefanya tathmini kupitia wataalamu mbalimbali na ikagundulika kuwa kiwango cha madini ya chuma katika eneo hilo ni kubwa kuliko ilivyogundulika hapo awali, na hivyo ikapelekea serikali kusitisha mkataba ambao waliingia na mwekezaji. Aidha, Profesa Kitila amesema kuwa kwa sasa serikali bado inaendelea kufanya mazungumzo na mwekezaji ili kuona namna ya kuweka sawa mkataba huo ili uwe wenye manufaa kwa taifa na pia kwa mwekezaji. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapo Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. New Delhi. Shule zote katika mji mkuu wa India New Delhi zimefungwa na hii ni kutokana na hali chafu ya hewa nchini humo. Kamisheni ya kusimamia usafi wa hali ya hewa nchini India imesema kuwa taasisi zote za elimu nchini humo kuanzia jana Jumatano zimefungwa kwa muda usiojulikana. Taarifa mbadala itakapotolewa hapo baadaye. Takwimu za shirika la afya duniani WHO kuhusu kiwango cha usafi wa hewa katika miji mikubwa duniani nazo zinaonyesha kuwa mji mkuu wa India New Delhi ndio wenye hewa chafu zaidi duniani. Niamey. Watu wasiopungua 25 wameuawa katika shambulio la watu ambao wamebeba silaha huko kusini magharibi mwa Niger. Meya wa mji wa Tilia Atwane Beitane amenukuliwa na shirika la habari la Reuters akisema kuwa wabeba silaha hao walikuwa juu ya pikipiki wameshambulia kambi ya askari jamii karibu na kijiji cha Bokarat katika eneo la Tou na kupelekea mauaji hayo ya watu 25. Amesema wabeba silaha hao wameonekana kutoka maeneo ya mbali na kuvamia vijiji vyao, na katika tukio hilo wabeba silaha miongoni mwao wameuawa na hata pikipiki zao kuchomwa moto. Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 12 kamili za jioni na saa 6 za mchana. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu rasmi ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na kwenye YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa. Good morning, habari ya asubuhi.
Oh, mkombozi kafika, kajana burudani za uhakika, hajabagwarika, vijana toto kubwa pamoja tunabambika. Ukiwa nyumbani na familia yako, kwenye gari washa redio yako, ofisini mpaka.